Mwambie asiwe na wasiwasi, nitawasili Kenya na kuna kitu ambacho nitakueleza.
Aha. Yeah.
Nitakaribia, tutaweza kukutana naye na nitamwelekeza, asiwe na wasiwasi, atapata bibi yake mahali alipo, asiwe na wasiwasi, kila kitu itakaa sawa.
Yeah. Kila kitu kitakaa sawa.
Asiwe na wasiwasi, hiyo nitaishughulikia na atapata kila kitu.
Yeah.
Kama kuna kitu ambacho kile chake kimepotea atakipata kila kitu.
Whew. So guys, naenda moja kwa moja na Mr. Martin mpaka naenda kumtafutia apartment ili akaweze kujisikia yuko nyumbani, amefika Kenya, tunaitanga the magical Kenya, ili tukaweze kujua atapumzikaje na mambo yake itendaje, tukimgoja bwana daktari akaweze kurudi kutoka pale ambapo aliweza kwenda kufanya kazi. Wah, anyways, but usijali kwa sababu ulikuwa umeniagiza pia niweze kuja na daktari mkuu, na unfortunately daktari mkuu aliweza kusafiri kutoka nje ya nchi, alienda kufanya kazi moja mbili tatu, so aliweza kuniambia mimi nifike in case of anything tuweze kumpigia simu, na ninaona kweli kuna tatizo, kwa sababu hata mimi sielewi, kwa sababu sahii hata hauna mahali pa kuenda, sio?
Sina. Nimejaribu hata kuja hapa hivi niitishe chai, nikajaribu hata kukunywa iteremuki. Iteremuki. Sasa ninashindwa hata leo mahali nitaenda kukaa, itabidi nimeenda kununua nyumba ya kukodesha ili niweze kuishi siku ya leo.
Weh, hapa naona ni kama tutampigia daktari mkuu kwa sababu ili akaweza kutuambia kweli vile mambo iko, kwa sababu unajua yeye itabidi aweze kutufafanulia, kwa sababu saa hii hata uko na mawazo sana, hujui utaenda wapi, wale ulikuwa unatarajia kwenda kumeamwa, hujui kama mtu mwingine alishauziwa hapo ama vipi. So acha tu tumpigie daktari mkuu ili akaweza kutuambia vile mambo iko. Acha tukaweze kumpigia ili tukaweze kujua vile mambo inaenda. Ni kweli bibi yako anakucheat ama kweli mambo inaendaje? Nampigia na WhatsApp. Normal call haiwezi enda ukweli.
Hello.
Hello, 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 daktari mkuu.
Yes.
Aha, niko hapa na Mr. Martin.
Aha.
Na Mr. Martin nimeweza kumpata kwa sababu alikuwa ameangiza tuweze kuja, lakini nikamwambia uliweza kusafiri nje ya nchi kwa kazi moja mbili tatu pale ulikuwa ukamilishe.
Aha.
Na vile ambavyo anavyonieleza hapa, ananiambia kuwa vile anahisi mambo kweli, mambo kwake ni kama iende vizuri, kwa sababu alikuwa ameangiza bibi yake akuje ili akaweze kumlaki hapa kwenye kituo cha ndege, na kweli tangu afike hapa bibi yake hayuko, amezima simu. Hey, naniambia pia amepigia majirani ya wanamwambia huyo mwanamke aliweza kuhama mahali walikuwa. Ndio maana nimeamua nikupigie ili ukaweze kumweleza kwa sababu kuna tatizo hapa kweli.
Okay, mwambie asiwe na wasiwasi, nitawasili Kenya na kuna kitu ambacho nitakueleza.
Aha. Yeah.
Nitakaribia, tutaweza kukutana naye na nitamwelekeza, asiwe na wasiwasi, atapata bibi yake mahali alipo, asiwe na wasiwasi, kila kitu itakaa sawa.
Yeah. Kila kitu kitakaa sawa.
Asiwe na wasiwasi, hiyo nitaishughulikia na atapata kila kitu.
Yeah.
Kama kuna kitu ambacho kile chake kimepotea atakipata kila kitu.
Ehe.
Yeah.
Ako na mawazo sana kwa sababu hata sahii hajui aende wapi, kwa sababu mahali alikuwa aende hatujui kama kuliuzwa ama kulifanyika aje, hatujui alihama kwa sababu gani.
Okay, wewe mshughulikie, alafu mimi nitaweza kupanga mambo yake, alafu nitashughulika kuhusu mambo yake na
Yeah. Yeah.
Atapata kila kitu na mimi tutaweza kukutana naye nikiwasili siku ya kesho. Yeah, tutakutana naye alafu nitamwelekeza mahali ambapo bibi yake yuko na vitu zake mahali zipo. Yeah, so usio na wasiwasi, kila kitu kitakuwa sawa.
Haya, sawa. Mr. Martin amesikia. So nashukuru sana bwana daktari kwa sababu saa hii at least ako sawa kwa sababu anajua kila kitu yake itakuwa sawa. Asante sana daktari.
Haya, sio na wasiwasi. Nashukuru.
Haya, wakati mwema.
Haya, nashukuru.
So Mr. Martin, umeweza kusikia daktari amesema usiwe na wasiwasi, na kwa sasa hivi mimi nitakushughulikia, nitakutafutia mahali ambapo utaenda kupumzika tukimngoja daktari, kwa sababu akitoka atafika kama Wednesday ama tuseme kesho jioni ama Wednesday atakuwa amefika, na tutaweza kuongozana naye moja kwa moja mpaka mahali, kwa sababu ameniambia anajua mahali huyo bibi mahali alihamia, kwa sababu vile nimemwambia hivyo ameweza kuonyeshwa katika maono yake, akaonyeshwa vile mahali huyo mwanamke yuko na zile vitu ambavyo anafanya. So usiwe na wasiwasi, kila kitu kitakaa sawa.
Nitashukuru sana. Umenisaidia kabisa juu mawazo inanisonga vibaya. Ni mzito sana.
So guys, historia ya Mr. Martin itakuwa ngumu sana, na kweli bibi yake alitoroka na tunataka kujua kweli alitoroka akaenda wapi? Yeah. So guys, hii story ya Mr. Martin itakuwa sababu complicated, lakini najua tukiwa na daktari kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu vile daktari ametuambia asikuwe na wasiwasi, nimshughulikie mimi, alafu akija tutaweza kulainisha mambo yake na tutaweza kujua kila kitu yake vile inaenda sambamba. So guys, tunataka tuamke na Mr. Martin ili najua amechoka zaidi, ili nikaweze hata nimtafutie nyumba, makazi, akaweze kukaa, akaweze kupumzika, akaweze kuliwaza kidogo, kwa sababu mambo si rahisi kama tulivyodhania. So Mr. Martin, huku Kenya unaona aje huku Kenya? Ni vile uliacha ama kuna tofauti kidogo?
Nimeona mazingira zimebadilika. Imekuwa smart kabisa, si kama ile muda nilikuwa Kenya. Naona imebadilika kabisa, naona hata environment ni mzuri kabisa. Hata hewa iko sawa, mzuri.
So guys, naenda moja kwa moja na Mr. Martin mpaka naenda kumtafutia apartment ili akaweze kujisikia yuko nyumbani, amefika Kenya, tunaitanga the magical Kenya, ili tukaweze kujua atapumzikaje na mambo yake itaendaje, tukimngoja bwana daktari akaweze kurudi kutoka pale ambapo aliweza kwenda kufanya kazi. Wah! So guys, nawaomba sana muendelee kusubscribe. Kama huja subscribe, subscribe, finya kengele ili tukaweze kusonga mbele pamoja na hii Magical Kenya. Kweli mapenzi ya siku hizi kweli ni hatari zaidi. Inataka ukiwa mvumilivu, uwe mwanaume mkamilifu, kama wewe ni mwanamke mkamilifu, yaani uwe sambamba na uwe mwenye kujitia nguvu. So nawashukuruni sana, tumeweza kufika hapa. Nataka tuweze kumuingiza kwa gari ili nikaweze kumpeleka moja kwa moja akaweze kupata mapumziko na apige mapumziko yake pale, tukawa tukimngoja daktari mkuu akaweze kufika. Nawashukuru sana, na if you haven't subscribed yet, subscribe, share and like my videos, and I will really appreciate you. Mandugu zangu toka Tanzania, nawashukuru zaidi kwa uwepo wenu. Asanteni.